Unakuta kwamba kijana wa kike na kijana wa kiume wako kwenye mahusiano, eti kesi inakuja kwamba nimemfumania na message. Mpenzi anafumaniwa, hajulikani kwenu, hajawahi kufanya kitu chochote. Leo hii unatuambia kwamba eti nimemfumania, tumepigana, tumegombana, nimemkuta na mwanamke mwingine kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kweli leo hii unatuambia kwamba nimemfumania mpenzi. Mpenzi anafumaniwa, unamfumania mpenzi. Sasa je, hamjaoana, mkiingia kwenye ndoa inakuwaje? Ndio maana yake sasa hujajua wewe mwanamke, ukiona umemfumania mwanaume ambaye hajakuoa, ambaye mpo tu kwenye mahusiano, umemfumania, sijui mmegombana, mmefanyaje, huyo mtu hakufai. Tafuta namna nyingine ya kutoka hapo haraka sana. Utaingia kwenye maisha ambayo ni magumu sana, kwa sababu hakuna mahusiano ya kimapenzi ya mtu kusema kwamba eti sijui tumegombana, tumepigana, tumefumaniana. Unamfumania mpenzi? Hakuna kitu kama hicho. Ondoka hapo, sio sehemu yako. Sehemu yako ipo.